Sio Yanga.
Mazoezi mmefanyia kwa Aziz Ki,
Kelele za harusi ulete wewe tajiri, sio Yanga, sio pointi tatu.
sio Yanga.
Sisi pointi tatu ziko pale pale, sio kama unanielewa. Kwa hiyo tuko bize na harusi na tuko bize na ushindi na tuko bize na pointi tatu, si kama unanielewa.
Walikuwa wanauliza mnajifanya mpo bize sana na Aziz Ki, mnafanya wapi mazoezi?
Yani soka letu linakuwa, lakini kuna baadhi ya wachambuzi, sio wote, hawako katika mfumo mzuri.
Semaji anakuambia mnatoka saa ngapi?
Kaka nikusalimie ndugu yangu. Eh?
Upo na mwenyeji wako huyu, mwenyeji wake
Kaka nikusalimie ndugu yangu. Ile kadi ulionipa ya tarehe 19 ya dabo na ulinzi vizuri.
mambo yenu hayo.
Bana, niseme tu baadhi ya wachambuzi sio wote, wanakaa wanasema Yanga ifanye mazoezi. Sasa nikwambie wewe ulishakwenda Avic, unajua session za mazoezi za Yanga? Session zile za kufanyia mazoezi. Unajua Yanga anafanya mazoezi kwa kipindi gani? Sio kama unanielewa. Yanga anafanya mazoezi aidha labda ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, inategemea. Kama tuna game za usiku, watafanya mazoezi usiku. Kwa hiyo ukimkuta mchezaji ameenda kwenye sherehe au ameenda sehemu fulani, mnaanza kujaja hafanyi mazoezi. Kama katoka kwenye mazoezi au kama baadaye ana mazoezi. Kwa hiyo sisi Yanga tunaishi maisha ya Ulaya. Sio kama unanielewa.
Movich wanasema iwe mlikuwa mnadharau mchezo kufanyia mazoezi kwa sababu mnajua alama tatu hata msipofanya mazoezi mnazichukua. Maneno ya mitandaoni.
Kivipi? Kivipi?
Yaani kwamba mnakutana na mpinzani ambaye kwenu hajawahi kuwatoa jasho.
Okay. Aya, wewe ulivyoona nafikiri Singida ndo timu ambayo imeifunga sana Yanga. Yaani tangia imeitwa EF ilikuwa anatupa game ngumu sana. Game ya kwanza lakini ya pili atafungwa vile vile.
Ile EF lakini.
Lakini EF alikula 5 hapa kwa Mkapa, au umesahau? Alitufunga 2, akaja akala goli 5. Hiyo hiyo EF unaozungumza wewe. Akatufunga tena goli 2 msimu unaofuata, tukamfunga si goli 4 nafikiri. Kwa hiyo ugumu wa mechi nafikiri mpira ni mchezo wa wazi. Tumeona Singida Big Star wamecheza mpira mzuri sana, mkubwa kweli kweli. Wana wachezaji ambao wana uzoefu katika ardhi ya Afrika. Mchezaji kama Adebayo, mchezaji kama Soa, mchezaji kama Rupia, ni wachezaji ambao kuna baadhi ya timu, kwa mfano ndugu zetu Makolo wanaanza hao wachezaji. Ni wachezaji ambao wako vizuri kweli kweli.
Wanaocheza Singida.
Yes, wanacheza Singida wapo baadhi. Na hata kwetu kuna wengine wanaweza kawa wanafanya rotation ya kuingia, lakini wachezaji wazuri. Mtu kama Soa, niambie kuna club gani haitamani kuwa na striker kama Soa? Anaweza kumchallenge yule namba moja wako, ana magoli mawili, ana goli la penalty. Lakini kuna watu wamesajili striker ana magoli matatu katika mechi mbili.
Mechi 4.
Mechi nne, yes, ana magoli matatu katika mechi nne. Ana goli la penalty, ana magoli ya ufundi, lakini kuna watu wamesajili dola 300,000, wamesajili striker ambaye kazi yake ni kufunga penalty tu. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo Soa ni mchezaji mzuri, Adebayo ni mchezaji mzuri, lakini leo wamefungwa kwa ubora wa wachezaji wa Yanga.
Kwa Soa na huyo anafunga penalti.
Yanga sisi tuna wachezaji bora. Sasa wanapozungumza leo mtoto wa mjomba wao, sasa mechi na Tabora, mechi zote mbili ndo tuseme wale mjomba wao, kwa sababu Tabora mechi ya kwanza ilicheza na Simba hapa waliambiwa vibali havipo. Sio kama unanielewa. Simba akapiga goli 4, mechi inayofuata Tabora wachezaji wao wale international wakacheza. Mechi inayofuata Tabora wakaambiwa vibali hakuna. Wanatengenezewa mazingira, lakini sasa wanavolaumu kwamba mtoto wa mjomba, na wao wamesahau kama sisi wale ndugu zetu, ndio maana tunawafunga sana kuliko hao wengine. Yaani hapa kinachoonekana ni wivu ndugu yangu, si kama huu ni wivu. Tarehe 8 sisi tunakuja, tutawashughulikia vizuri ili wivu uwe unaisha.
Sawa, Movich, la mwisho na kumalizia hii rotation ya kikosi cha Singida leo imeleta maneno mengi sana.
Maneno gani?
Imeenda kukazia kwamba kweli Singida ni Yanga B.
Sikia nikwambie, tukiacha kishabiki, tukizungumza kiufundi na tukizungumza kifootball, hata mtoto wa darasa la 4 leo ataona. Ukicheza na Yanga, sasa ukicheza hapa katika uwanja wa KMC, inakulazimu timu yako irudi nyuma ili kujipanga na Yanga, kwa sababu Yanga ndani ya dakika 90 wanacheza. Na kitu kizuri kocha Singida alizungumza kwamba naenda kukutana na timu ambayo katika dakika 90 wao wenyewe wanacheza na wanakushambulia. Kwa hiyo mwalimu akaangalia, je, nicheze na double striker wawili lakini timu itakosa balance ya kwenye kujilinda. Umeona leo Rupia alicheza kama namba 10, lakini Rupia huyo huyo alikuwa anaonekana eneo la katikati, Rupia huyo alikuwa anaonekana eneo la pembeni fullback, Rupia huyo alikuwa anaonekana eneo la nyuma ya ulinzi kwa ajili ya kuleta nguvu. Sasa unapocheza na mastrika wawili, ina maana timu yako inakuwa inakosa balance nzuri ya kwenye kushambulia, balance nzuri ya kwenye kushambuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu aliangalia aina gani ya mechi naenda kuchezaje. Hata sisi Yanga kuna mechi ambazo tunafanya rotation nzuri.
Kuna mechi ambayo Azizi anaweza asianze, kuna mechi ambazo Pacome anaweza asianze na kuna mechi ambazo anaanza. Kwa hiyo ni tumpongeze mwalimu, kafanya rotation nzuri, ndio maana akapunguza idadi ya magoli. Yaani kabla hujazungumza hivyo, mshukuru mwalimu wa Singida akapunguza idadi ya magoli. Wenzao walikula goli 6 hapa mwisho. Walifanya kielele, leo twende tukashambulie, twende tukacheze nao, wakala goli 6. Lakini wenyewe wamekuja wakacheza vizuri, wamepata angalau goli mbili. Goli mbili moja ni mpira wa kimchezo, yani unasema tumefungwa lakini tungejitahidi kidogo tungepata sare, mnapitiana moyo, lakini umekula goli 6 au umekula goli 5 moja, ndugu yangu ndo nini?
Sawa, mgeni wako kachoka bwana. Kampumzishe.
Sawa bwana.